Naye kinara wa ODM Raila Odinga leo amefanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Muranga na kuwahakikishia kuwa eneo zima la Mount Kenya litafaidika zaidi na uongozi wake. Raila akisema kuwa ana mipango bora ya kuinua eneo hilo ambayo anasema ataielezea kwa kina katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Ihura siku ya Jumamosi.
Ni mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa kidini pamoja na viongozi kutoka sekta mbalimbali uliofanyika eneo bunge la Gatanga. Kinara wa ODM Raila Odinga akitumia fursa hiyo kuelezea mipango yake kwa eneo la Mlima Kenya iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Have said that we want to strengthen devolution in our country to make it work for our people. And that is why we had brought BBI. Now BBI is still a work in progress. Reggae imeenda tu likizo. Half time. Itarudi tena.
Odinga amesema kuwa ana mipango ya kufanya mikutano ya kisiasa katika kila kaunti Mlima Kenya ili kuhakikisha kuwa amezoa kura nyingi zaidi zitakazombwaga naibu rais William Ruto na mrengo wa UDA.
CV ya baba tunaijua, hata hatutaki manifesto kwa sababu tunajua CV ya baba miaka kutoka sijui gani. Baba, tunakuamini, tumejua umejitolea, umeteseka.
Wabunge waliofika hapo wakimtaja Odinga kama kiongozi mwenye unyenyekevu, wakitaja wapinzani wake kama wale wa kujipiga kifua.
We are going to elect Baba the fifth because he's honorable. He has made our president's legacy to be achieved.
Tunataka tuingie Nyanza, tuende Migori, tuende Homa Bay, tuende Kisumu ili tuwaambie ya kwamba silaha yao ni kura yao. That they must register as voters so that we can have numbers.
Murang'a ikisema Wakikuyu wamesema. Wa Murang'a ikisema Wakikuyu wamesema.
Kwa sababu Jubilee sisi hatuna candidate, candidate wetu atakuwa ni nani? Raila Amolo Odinga.
Kuna mtu alipewa kazi na rais miaka 10 akaambiwa aseme yesa yesa ndio apewe kazi. Hiyo kazi akashindwa.
Kubuniwa kwa muungano wa naibu rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi nao ulizungumziwa hapa.
Hao watu na huyu mtu alikuwa anatuambia kila mwaka, kila mwezi ya kwamba yeye ako na chama, yeye anataka kufanya muungano na bodaboda na mama mboga. Jana ndio nimegundua sasa mama mboga na bodaboda ni Musalia na Wetangula. Sasa hao ndio bodaboda hapa Kenya.
We will work together with you, all you people, and try to make Saturday different. Don't promise an earthquake and you don't even deliver a trend.
Mutaonesha hivyo Jumamosi, mutakuja kwa wingi. Tunataka Ihura Stadium ijae watu wa Murang'a ili tuseme hii ni declaration na baba, kwa sababu sisi tunakupenda.
Wafanyi biashara mashuhuri wakiwemo Peter Munga na Daktari SK Macharia pia walihudhuria kikao hicho. Kwingineko, katika kaunti ya Kisii, kampeni za Azimio la Umoja zilizinduliwa na kuwaleta pamoja viongozi kutoka vyama tofauti. Mkutano huo uliafikia kuendesha kampeni za Odinga za Ikulu pamoja na kuandikisha wapiga kura wapya katika eneo hilo la Nyanza. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.